Leo kinachokujia kwenye runinga yako ya KTN News na Radio Maisha, na wageni studioni wapo kama nilivyokueleza hapo awali ni David Ole Sankok ambaye yeye ni mwanasera wa Jubilee na vile vile Nanjakululu Wasai ambaye ni mwana mikakati wa Jubilee. Sasa kunradhi wa NASA. Kuna swala ambalo nataka tuwe tulishughulikie kuliuliza hapa kihistoria wiki hii. Vile vile kuna swala ambalo tunataka muweze kutusaidia kulijibu. Wiki hii vile vile ni wakati ambapo mpeperushaji bendera wa NASA Raila Odinga amesema muungano huo ukishinda katika uchaguzi mkuu utatekeleza mapendekezo ya ripoti ya tume ya TJRC iliyochunguza dhuluma za kihistoria tangu Kenya kupata uhuru. Kwenye ziara yake Pwani hapo Alhamisi, Raila alisema utekelezwaji huo utaanzia eneo la Pwani ambapo wenyeji wamedhulumiwa kwa kupokonywa ardhi zao. Kwa hivyo naja kwako ndugu yangu David Ole Sankok. Unaona kinara wa NASA ana haki ya kusema hivyo?
Obvious sana haki, kwa sababu kitu ya kwanza alikuwa prime minister, kijana yake ya mkono mwenye anaitwa James Orengo alikuwa land minister, na angekuwa ametatua hiyo shida wakiwa pale. Lakini kwanza kabla hatujafikia hapo, nataka kuuliza ndugu yangu ambao tuko naye hapa ya kwamba serikali ya Jubilee imepata pesa ya Standard Gauge Railway. Serikali ya Jubilee imepata pesa ya kulipia wamama wakijifungua. Imepatikana pesa ya kulipia watoto wakienda examination fee. Imepatikana pesa ya National Government Affirmative Action Fund ya kupatia kina mama, walemavu na vijana. Hii pesa yote wakati ambao walikuwa uongozi walikuwa wanaweka wapi? Lazima hiyo kwanza tujibiwe, hiyo pesa yote ambao ni ushuru wa Kenya ilikuwa inaingia shimo gani, ndio tuweze kujua. Lakini sasa kwa mambo ya historical injustice, America initially belonged to the Red Indians. Huwezi niambia ndugu yangu saa hizi rais mwenye atakuwa huko aseme New York ibomolewe ili wale Red Indians wapate haki yao. Sisi tukiwa jamii ya Wamasai tumetoka huko Egypt, tukapitia Turkana, tukapitia Sudan, tukapitia Turkana na tukakuja mpaka tukasettle Kenya na Tanzania. Nairobi ilikuwa ya Wamasai, Nakuru ni jina ya Wamasai. Lakini huwezi niambia saa hizi hizi magorofa yote including hii yenye tuko ndani itabomolewa ili Wamasai wapate grazing areas.
Pengine kuulize tu ndugu yangu David, wewe unapoelewa historical injustices una maana gani?
Hapana.
Unaelewaje wewe mwenyewe kama wewe ni mwanasera wa Jubilee, unaelewaje?
Kwa nini wanaenda pwani? Ni kwa sababu ya kujaribu kuchochea wananchi ili waweze kupigana, kwa sababu ya kusema mashamba hii ilikuwa yetu, ya kusema ya kwamba Bantu kwa sababu wametoka Central Africa, ile mashamba yote yenye wamepitia mpaka Rwanda na Uganda, hiyo ni yao kwa sababu walipitia huko. Mimi naelewa ya kwamba historical injustice can only be solved wakati ambao Wakenya wamekaa chini na kuelewana na kusema ya kwamba kama ile South Africa venye walifanya ya kwamba tulikuwa na shida hapo awali, kama Wakenya tuishi kama ndugu na dada ili tuweze kuendesha nchi yetu mbele.
Lakini ripoti ilikuwa kwa TJRC, mbona haijatekelezwa? Haikutekelezwa? Kama kweli tunaamini kwamba kuna historical injustices, ripoti ile ipo, mbona haijatekelezwa?
Yes. Na ripoti hiko na ilikuwa itekelezwe na coalition government, hawakuweza kutekeleza. Saa hizi sisi tumehakikisha ya kwamba wakati ambao inaletwa bunge, wabunge sio wa kutoka mrengo wa Jubilee peke yake. Wabunge ni kutoka mrengo wa NASA na kutoka mrengo wa Jubilee. Sasa wabunge wetu ndio wataulizwa, si ati Uhuru ndiye ataulizwa. Hii constitution inasema ya kwamba president is not a sitting MP, deputy president is not a sitting MP. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambao inatakiwa kuwa inatekelezwa huko kwa bunge letu. Na sasa kama inatekelezwa kwa bunge letu, mbona basi lawama iende kwa Jubilee na bunge iko na wabunge wa kutoka mirengo yote?
Aha. Ndugu Wasai, wewe nyinyi, amesema kinara wenyu wa NASA Raila Amolo Odinga akasema kwamba yeye atatekeleza ripoti ya TJRC na ataanzia Pwani. Ana haki ya kufanya hivyo?
Ana haki kabisa kwa sababu ni Mkenya. Mbona asiwe na haki? Hata na mimi nashangaa kabisa na mazungumzo ya ndugu yangu hapa. Kwanza mimi sikwepi swali. Swali ni kwamba je, hii ripoti ilitolewa na ilizungumzia ukweli?
Ipo.
Ndiyo, ilitolewa na ilizungumzia ukweli. Na ni nani aliyekabidhiwa hiyo ripoti?
Ni Uhuru Kenyatta akiwa rais wa nchi ya Kenya, kama mnakumbuka vizuri sana. Sasa sisi hatutanyoosha vidole vya lawama. Tuchakueni wa Kenya, tuingie serikalini, tutekeleze ripoti ya uwiano na ripoti ambayo inazungumzia mambo na jinsi ambavyo tutaishi kama ndugu na dada katika Kenya hii. Ni kidogo tu nikirejea hapo nyuma na kumuuliza, kumjibu ndugu yangu. Wewe ukianza kusema kwamba pesa zilikuwa wapi, oh tulifanyia. Kwanza kumbuke kwamba pesa za SGR ni mkopo. Na kumbuke kwamba kufikia mwezi wa Julai mwaka ujao, baadhi ya mikopo ambayo Jubilee imeenda ikikopa huku na kule itakuwa ishafika wakati wa kulipa, na tutakuwa tunalipa mkopo tukitumia hela ambazo tunasanya kutoka kwa wananchi kama kodi, na itakuwa over 50%, zaidi ya 50% ya kodi ya Kenya kuanzia mwezi Julai mwaka ujao itakuwa inaenda kwenye madeni.
Pengine kidogo kati kalima kidogo, ndugu yangu Wasai, nataka kuuliza swali, maanake aliposema ndugu Ole Sankok akasema kwamba ametaja mfano kwamba Nairobi ilikuwa jina la Kimasai, Nakuru, Naivasha, miji mingi tutajua, na akasema kwamba huwezi kutaka kubomoa mji kama huu uwarejeshie Wamasai.
Sasa
Nyinyi kama NASA na kinara wenyewe anaposema, mnaposema kushughulikia historical injustices, mna maana gani? Mna maana ya kubomoa miji? Mna maana ya kuwafurusha watu kutoka katika mashamba, ama mna maana gani?
Hatuna maana ya kufurusha yeyote yule ama kubomoa chochote. Ripoti ipo na ndani ya hiyo ripoti kuna mapendekezo, kwa sababu sitaki kuja kwa studio hapo na nianze kubuni mambo yangu. Ripoti hiyo inasema kuna kosa fulani lilifanyika mahali fulani, tunapendekeza kwamba kutatua ile shida ambayo ilitokana na makosa yaliyofanyika, tunapendekeza 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo hiyo ripoti si kwamba inaletewa serikali ndio serikali tena ianze kubuni mbinu gani ya kutatua. Hapana, ripoti iko na mapendekezo, na sisi kama NASA tukichaguliwa tutaenda pale na kuanza kutekeleza hayo mapendekezo,
Tunataka
Kwa hivyo si kama nyinyi mwenda Mombasa kwa
kwa sababu hatuwezi anza kuambia watu, hatuwezi anza kuambia mapendekezo yapo.
kujua mapendekezo gani. Unajua ukisema mapendekezo moja mbili, moja sio pendekezo. Tuambie pendekezo, yani kwa sababu Nairobi ilikuwa ya Wamasai na jina yenyewe ni ya Wamasai na ni ukweli mimi ni Masai.
Iko ndani ya ripoti.
Sasa hiyo mtatatua namna gani? Na usiniambie pendekezo iko, pendekezo moja ni gani hiyo?
pengine ndugu Ole Sankok, wewe kwa mtazamo wako, nyinyi kama Jubilee, maana wewe ni mwanasera wa Jubilee, mnaona wanaposema wao historical injustice wanamaanisha anachosema Wasai ama wao wanamaanisha kuwafurusha watu kutoka katika mashamba?
Wanamaanisha kuunganisha Wakenya venye walikuunganisha mwaka wa 2007. Na sisi wenyewe tunajua ya kwamba tumekuwa kama Wakenya tumesameheana na tumeamua kwenda pamoja. Na samaha yetu ni kama ile ya South Africa, kwa sababu wakati wa South Africa ambao kulikuwa na historical injustice katika South Africa, apartheid, basi walikuwa na Truth, Justice and Reconciliation Commission headed by Desmond Tutu. Na wakati ambao walikuja wakasikizana, wakasema wala ambao walikuwa wananyanyazwa ambao ni Waafrika wacha wakuwe rais, wale ambao walikuwa wananyanyazana ambao ni wazungu wakakuwa makamu wa rais. Hapa nchi yetu ya Kenya tunajua ya kwamba tulifuata mkondo huo, kwa sababu wale ambao walikuwa wananyanyazana sana sana ilikuwa pastoralist, na wale ambao wananyanyaswa sana sana ilikuwa Wakikuyu, na wakakuwa president na deputy president respectively, kama venye tulikuwa South Africa. Lakini nayo huku Kenya tulisema ya kwamba wale walitumia Desmond Tutu led Reconciliation Commission, lakini sisi tukiwa wa Kenya tulitumia ballot box of 2013 kuleta Wakenya pamoja ili washikane pamoja. Na ndio sababu hata saa hizi nia ya Jubilee ni kuhakikisha kwamba political parties siko mbili ambao wanashindana na sera, sio ile political party, kwa sababu sisi wakati tulikuwa na ile machama kidogo kidogo, ulikuwa unajua TNA ni ya kutoka wapi, ulikuwa unajua URP ni ya kutoka wapi. Saa hizi ukisema Wiper unajua stronghold yake ni gani, ni kabila. Na ukisema ODM unajua ni kabila fulani, na ukisema Ford Kenya unajua ni ya kabila fulani. Lakini sasa sisi tunaleta Wakenya pamoja, na ndio tulitumia ballot box of 2013 kuleta Wakenya pamoja. Na huwezi niambia kwa sababu hatukutumia ile Truth and Reconciliation Commission ya Desmond Tutu, lazima tungetumia hapa Kenya, kwa sababu we are not interested with the process, we are interested with the end product, which is peace.
Amesema hivi Ole Sankok, kama umesikiza vizuri Wasai amesema kwamba nia yenu ya historical injustices ni kuleta fujo. Kweli?
Hamna kitu kama hicho. Kwanza kabisa nitafafanua.
Hebu tufafanulie, manake tutaka tuelewe, manake mtu asipoelewa nafikiri tatia watu hofu sana kwamba nyinyi mnataka kuwafurusha watu kutoka katika mashamba. Sasa amesema nyinyi nia yenu ni hivyo. Sasa wewe mwenyewe utueleze nia yenu haswa ni ipi?
Hiyo ni porojo yake, kwa sababu kwanza nimuulize, ashasoma ripoti iliyotokana na tume?
Ni ya hao.
Ni wazi kwamba vile alivyokuongelesha hapa hajasoma, kwa sababu hiyo ripoti ilipokelewa na rais wa nchi ya Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta.
Tusomeshe, tusomeshe.
Kwanza katika hiyo ripoti kulipendekezwa kuwe na kikapu cha fedha ambazo zitaenda kufidia wale ambao walitekelezewa mabaya. Hiyo ripoti Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe akasema katika, ilikuwa sijui ni bunge la 2015 hapo alipoenda kusema State of the Nation Address, yeye mwenyewe kwanza akaomba msamaha kufuatia mapendekezo iliyotokana na hiyo ripoti. Alisoma hiyo? Hakusoma kabisa. Tena rais mwenyewe akasema kutakuwa na kikapu cha bilioni 10 ambacho kitaenda kufidia. Haya, hicho kikapu tujui kiko wapi, labda ndio watatumia kufanyia kampeni. Sasa mimi nataka nikija kwenye studio kudebate kitu, ni debate na mtu mwenye amesoma kitu ambacho anaenda kuongelesha Wakenya, kwa sababu huwezi kuja kwenye studio useme kwamba NASA inaenda kutekeleza hii report na mojawapo ya mapendekezo ndani hapo ni kwenda kubomolea watu majumba. Hiyo ni kukosa.
Ndugu yangu amesema kuna kikapu ya bilioni 10 ya kufidia.
Mimi nashindwa kabisa.
Na saa hizi ametuambia pale Kisii walienda wakafidia victims of post-election violence. Na wameona ile manyumba ambao tumejengea post-election violence victim na ile mashamba ambao tumeonulia na wale ambao tume resettle. Sasa kikapu gani ingine ulikuwa unauliza?
Je, ndugu Ole Sankok, niulize, unadhani kama katika baadhi ya watu katika Jubilee wana hofu wakisikia historical injustice kwamba wanaweza ienda ikawa wakapoteza vitu ambavyo hawakuvipata kihalali?
Na kikapu gani nyinyi mtakuwa nayo? Hapana.
Na pengine hiyo historical injustice inapotajwa wanakuwa na watu na uoga kusema itakuja. Maanake kuna baadhi, unakubaliana nami kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwa kweli mashamba hawana. Sijui kama kuna baadhi ya watu ambao hawana.
Nikuambie ukweli, hii mambo ya historical injustice ni kutumia tu kajina ambao wanataka kuitumia ama kuirembesha, lakini nia yao haswa ni nia ya 2007 wakati ambao walikuwa wanasema 41 tribes against one. Where does the historical injustice come in? Ni kila mtu alinyanyazwa, ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mkale, ukiwa Mjaluo, lakini sasa wanasema 41 tribes against one. Saa hizi wameanza wimbo ingine ya 40 tribes against 2. Na hiyo historical injustice hapo inaingilia wapi? Kwa sababu hiyo ndio wanataja kila wakati ambao wakaenda kwa mkutano.
Aha, sawa kabisa. Kidogo kabla hatujaendelea, kuna watu wanawatizama na kuwasikiza kwenye KTN News, wanaotizama na vile vile kuwasikiza kwenye Radio Maisha, na wanatuma arafa ama ujumbe wakiwa wanafuatilia mdahalo ulioko siku ya leo. Hapa kuna mtu anasema, hello, mueleze mwanaharakati wa Jubilee kuwa wakati huu wanasiasa, anasema nini? Wa sasa ni siasa na ndipo wanaweza kufanya chochote ili wapate kura ya Wakenya, washughulikie mishahara ya manesi kwanza. Kwamba ile mnachofanya kupeana hundi, kupeana hera, ni mnafanya tu siasa, lakini hamshughulikii nini ya manesi. Mshahara manesi wamegoma, watu wanakufa, lakini pesa za pewanwa kwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi.
Hiyo
Sasa anasema huyu kwamba badala ya hiyo shughulikieni manesi.
Nikuulize ndugu yangu, do you know health sector is devolved? Do you know that half of the governors come from the NASA coalition? Na hao ndio wanatakiwa kushughulikia. Kwa hivyo hiyo swali inaelekezwa upande yote mbili. Magavana wahakikishe ya kwamba wauguzi wetu wamepata mshahara ambao walikuwa wamesign, na hiyo ni kwa governors wote, na governors wengi ama nusu nusu wanatoka katika coalition yote mbili. Kwa hivyo hiyo ni swali sio ya Jubilee, ni swali yetu sisi wote.
Kuna mtu hapa anasema hapana, hii tu ni kuwashawishi watu ili mpate kuchaguliwa tena. Anasema kwa Kiingereza, Jubilee is doing all this in order to convince us to re-elect them, but this time wamegonga mwamba.
Kwani watu huwa wanachaguliwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufanya kazi. Kama Jubilee imefanya kazi, na nimekuambia Standard Gauge Railway tumeanza kujenga miaka 4 iliyopita. Ile miradi ingine yote tumeanzisha miaka 4 iliyopita. Kupatiana hati miliki tulianza Ngilu akiwa cabinet secretary. Sasa Mnataka tusifanye kazi ndio msituchague, ama mnatuchagua kwa sababu ya kufanya kazi? Kama tunafanya kazi, usituambie ati tunafanya kazi ndio upate kutuchagua. Wewe angalia kazi yenye tumefanya, na hiyo kazi ndio tunawaambia hii ndio tumefanya na hii na hii. Ile manifesto tuliwa promise electricity kwa kila boma, kwa sababu zamani electricity ilikuwa tu kwa mbunge na rafiki wa mbunge. Saa hizi hata nyumba ya matope, kwa sababu tunajua Wakenya wote wako equal. Kama wewe uko na nyumba ya matope na mimi niko na nyumba ya mawe, sisi wote ni wenye Kenya. Na ndio sababu kila mtu tulipatia stima, na ndio tunakuja tunasema tumekuwekea stima, tupatie kura.
Nitakuwa naendelea kusoma rafa zetu. Wacha nje kwako ndugu yangu Wasai. Amesema jambo pale, ametaja jambo ni kama nyinyi muungano wa NASA mnataka kuturejesha katika zile enzi za kupigana. Maanake ametaja kitu 42 against 41 against 2. Ametaja kitu kicho. Sasa ukweli ni kwamba hii ndio nia yenu, kwamba si chama ambacho kinataka kuleta demokrasia na mageuzi Kenya, ni kwamba mpige kabila zingine na mturegeshe katika vita vya kikabila.
Kwanza kabisa tuko kwenye runinga ya kitaifa, ya redio ya kitaifa.
Naam. Naam.
Nani amesema hilo? Si ni yeye? Wewe umeona ni yeye, kwa sababu tumeanza mjadala wa leo takriban dakika 45 zilizopita.
Ndio sasa ndo maana yake nikakuuliza wewe.
Umesikia nikitaja hayo? Porojo zinazoletwa na Jubilee zinajulikana kwa wananchi, na umeona harafa zinazoingia. Wanajua hizi ni mbinu ambazo walijisaidia nazo mwaka wa 2013. Mara hii wamekonga mwamba. Kwanza kabisa sisi tukichukua serikali hatutakuwa tunanyooshea watu wengine mikono, kwa sababu tunajua hata tukichukua serikali bado tutakuwa na magavana kutoka upande wa Jubilee, na sisi tutalinda nchi ya Kenya kama nchi moja. Hatutaanza kusema oh, huyu ni gavana wa Jubilee, oh sijui nini kule wangefanya hili na lile. Kwanza tukumbuke kwamba ijapokuwa afya ni jukumu la majimbo ama ukatusi, wao wenyewe hapa nchini Nairobi walienda wakaleta mitambo ambayo walisukumia magavana. Kwani walikuwa wanafanya hivyo wakisema ni nini? Wakija kama kuna mahali penye wanaona watakula, kutakuwa na ufisadi, wanachukua wao wakiwa hapa Nairobi. Lakini ukija mahali penye wanaweza saidia mwananchi kama kulipa manesi na watu watibiwe, wanasema hiyo ni jukumu la magavana, na hapo ndani kuna magavana wa kote. Wajue Kenya ni nchi moja. Mambo ya majimbo hiyo ilikuwa tu ni watu wapate services huko mashinani. Na kama serikali kuu umepewa jukumu, fanya kazi yako, usianze kunyooshea wengine lawama. Kama umeshindwa na kazi, usituulize unataka nifanye nini. Tupatieni sisi nafasi kama NASA na muone kama siku moja tutauliza ni jinsi gani mnataka tuendeshe hii serikali. Tutaiendesha kutoka siku ya kwanza hadi ya mwisho, na Wakenya mtakuja kufurahia matunda ya NASA. Hiyo ndio tunawaambia Wakenya.
Lakini bwana, kuna utata hapa ambapo wewe hujanifafanulia vizuri ndugu yangu Wasai. Ningependa kujua tu, ama msikilizaji ningependa kujua, mnaposema mtashughulikia historical injustice, hilo jambo hujalijibu. Mwasema mtafanya nini? Maanake hofu ni kwamba mtaleta vita, mtaturegesha nyuma. Mtafanya nini?
Basi.
Hiyo mnaposema historical injustices, tutatumia ripoti ya TJRC, mtafanya nini hasa ili kwamba nielewe kwamba kwa kweli nyinyi hamturejeshi kule nyuma?
Kwa mfano, wacha nikupe mfano. Kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa machinjaji, masaka ya Wakala kule kaskazini mwa Kenya. Hiyo ripoti inasema kwamba kuwe na kikapu fulani ambacho kitashughulikia watu kama hao, kuwe na foundation, hazina fulani na kuwe na foundation ambayo inaweza angalia ni jinsi gani wale watu ambao waliathiriwa na hiyo michafuko yote wanaweza saidika, kwa sababu kuna watu waliathirika kwa njia ambayo kidogo iliwapelekea wao kurudi nyuma kimaendeleo, na waangalie ni jinsi gani wanaweza wasaidia kwa namna hiyo.
Hazina eh?
Kuna mapendekezo kama hiyo katika hiyo ripoti. Kuna mapendekezo kama ambayo ile niliyotaja nikasema kwamba kuna hazina fulani ambayo inatakana itengewe watu ambao labda watakuja, labda mtu alivunjika mguu, mtu mwingine labda alipelekwa Nyayo House akapoteza uwezo wa kuona. Mara nyingi watu huwa wanaangalia kwa mfano kinara wa NASA, wanaona macho inamtatiza kidogo. Hayo ni mojawapo ya madhara ambayo aliyopata kupitia kupigania uhuru ambayo mwenzangu hapa anautumia sasa kusema katika runinga ya kitaifa.
Shikilieni hapo hivyo.
Lakini hiyo
Shikilieni hapo mwanzo, nataka tu kuwarejesheni kwenye KTN News tupate habari za sasa, kisha baadaye tutakuwa tunaendelea hapa na mdahalo wetu siku ya leo hapa Radio Maisha. Kwa sasa tunawarejesheni kwenye runinga ya KTN News kuweza kutazama habari, kisha sisi hapa tunaendelea. Kwa hivyo nakuja alivyosema.